One day we are going to give an account.
Siku moja tutakwenda kutoa hesabu.
How did we use that gospel we are given?
Tumetumia vipi injili ambayo tumepewa?
For in the book of Matthew chapter 28,
Kitabu cha Mathayo sura ya 28
from verse 18, 19 to 20,
mstari wa 18 mpaka 20.
Bible says, Jesus has sent us.
Biblia inasema Yesu ametutuma,
He has given us the gospel that we take to other places, to other people.
ametupa injili kwamba tupeleke sehemu zingine kwa watu wengine.
He said we have to go.
Amesema tuenende,
And Jesus is expecting us to go.
na Yesu anatutegemea kwenda.
Amen.
Amen.
Every disciple of Jesus Christ,
Kila mwanafunzi wa Yesu Kristo,
and I want to believe that these who are sitting here are the disciples of Jesus Christ.
na ninaamini kwamba kila aliyeko hapa ni mwanafunzi wa Yesu.
Every disciple of Jesus Christ is supposed to go.
Kila mwanafunzi wa Yesu Kristo anatakiwa aenende.
Amen.
Amen.
Go.
Nenda, enenda.
And this means this is a command.
Na hili ni amri.
Command is not an option
Amri sio agizo, hiari.
here. Command is must.
Amri ni lazima.
So Jesus is saying you have to go.
Yesu anasema unapaswa kwenda
And we have to go.
na inapaswa tuenende.
If we are not going, then we are not obedient.
Kama hatuenendi basi hatuwatii.
Our pastor here has shown the good example.
Mchungaji wetu hapa ametuonyesha mfano mzuri,
Him and his family, they have gone to Burundi.
yeye na familia yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes. They have gone, they have responded
Wameenda na wameitikia
as a missionaries.
kama wamishonari
And they have planted churches over there.
na wamepanda makanisa maeneo yake,
And they are back now, strengthening themselves to go again.
na wamekuja kujiimarisha tena kuenenda.
Oh, have you finished the work?
Au umemaliza?
They are going to South Sudan now. Work is still unfinished.
Kazi bado haijaisha.
Amen.
Amen.
The work of kingdom is not yet finished.
Neno la ufalme bado halijaisha.
Work of kingdom
Kazi ya ufalme
is not yet finished.
haijaisha bado.
So we have to work.
Hivyo tunapaswa kuenenda.
First of all, we have to go and then tell God, yes, God, we are ready to go.
Kwanza kabisa napaswa kuenenda kwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu niko tayari kwenda.
And disciple of Jesus Christ is given another task. A disciple of Jesus Christ is given another task.
Na wanafunzi wa Yesu Kristo walipewa kazi nyingine, sio tu kwenda,
Not just going. He is also, or she is told, make disciples.
na waliambiwa kuwafanya kuwa wanafunzi.
The work of making disciples is ours.
Kazi ya kufanya kuwa kufanya na kufanya wanafunzi ni ya kwetu.
God has entrusted that work to us.
Mungu ametuamini akatupatia kazi hiyo.
He has said, go.
Ametuambia nendeni.
Secondly, make disciples.
Jambo la pili, kuwafanya kuwa wanafunzi.
So you are a disciple maker.
Hivyo wewe ni mfanya wanafunzi.
God has trusted you so that you go and make disciples.
Mungu amekuamini ili uenende kuwafanya wanafunzi,
And God is trusting in you.
na Mungu anakuamini.
And if you are trusted, be trustable.
Na ukiaminika, aminika, uaminike,
Yes, be trustworthy.
uaminike.
God has sent you, go.
Mungu amekuambia nenda, uko tayari kutii
Are you ready to obey? Then make disciples.
na uwafanye kuwa wanafunzi.
Number 3, baptize them.
Jambo la tatu, wabatize.
Baptism has got many meanings in Greek.
Ubatizo una maana nyingi,
Even the lady who is cooking beans, even the lady who is cooking beans,
hata kwa
mama anayepika maharage huwa anabatiza.
the woman who cook beans is also baptized,
Because baptism is to immerse.
kwa sababu batizo ni kuzamisha.
You put beans in the water.
Unaweka maharage kwenye maji.
Then in Greek language, you have also baptized that beans.
Sio pale unayabatiza yale maharage.
That's the real meaning.
Hiyo ndio maana halisi.
Baptism is immersion. You immerse.
Ubatizo ni kuzamisha.
Now, when we have been told that we have also to baptize people,
Tulipoambiwa kwamba tunapaswa kuwabatiza watu,
it's not necessarily baptizing them by water.
haimaanishi tu kuwabatiza katika maji.
It's not necessarily baptism in the Holy Spirit.
Sio ubatizo katika Roho,
There is also baptism in the body of Christ.
ni ubatizo katika mwili wa Kristo.
To baptize them in the body of Christ.
Kuwabatiza katika mwili wa Kristo
That means to bring them in the kingdom of God.
inamaanisha kuwaleta katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't say, if I'm required to go and I make disciples, why am I not allowed to baptize?
Sio kabisa nimeruhusiwa kwenda kuenenda, lakini kwa nini siruhusiwi kubatiza?
Baptism is not necessarily you doing something, immersing that person in the water.
Ubatizo sio tu kwamba unachukua kitu unakizamisha katika maji.
But even to bring them to the kingdom of God
Kuwaleta katika ufalme wa Mungu ni ubatizo kwao.
is baptizing them. You baptize them in the kingdom of God.
Unawabatiza katika ufalme wa Mungu.
You immerse them in the kingdom of God.
Unawazamisha katika ufalme wa Mungu.
You bring them to the kingdom of God.
Unawaleta katika ufalme wa Mungu.
You bring them to the body of Christ.
Unawaleta katika mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Fourthly, you are given also task of teaching them all that Jesus has taught us.
Jambo la nne, mmepewa jukumu la kuwafundisha yote Yesu aliyofundisha.
Amen.
Amen.
And this is very important.
Na hili ni jambo la muhimu.
Every disciple here, and today I'm going to pray for you.
Kila mwanafunzi nakwenda kukuombea.
I'm going to pray for the grace of God to enable you to bring one person to Christ.
Nakwenda kukuombea yeye ikusaidie kuleta mtu mmoja
By the end of July, you bring one person to Christ.
katika mwisho wa mwezi wa saba, ulete mtu mmoja.
You obey to go first, and you make disciple of one person and baptize him or her in the kingdom of God, and keep on teaching him all that Jesus has taught to you.
Utii kwenda jambo la kwanza, na ufanye wanafunzi jambo la pili, na uwabatize kuwaleta katika ufalme, na utii kuwafundisha yote Yesu Kristo aliyofundisha.
Amen.
Amen.
Leo nitaenda kukuombea kazi hii, kwamba mwezi huu wa saba unaokuja
Here I going to pray that the end of this
wewe ukubali kwenda, kwa sababu Mungu amekuagiza nyanyuka uende.
you are because God has called you forward.
Lazima utii uondoke.
You must obey.
Alafu amekupa kazi ya pili, nenda kawafanye watu kuwa wanafunzi.
Because he another work to you and make them disciples.
Na nilisema kazi hii ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi ni kazi yako,
And he said the way of making disciples is yours.
amekupa yeye.
He's given you.
Kabla hajatoa maagizo hayo alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Given, he said, he's given you all I
Kwa hiyo lazima ujue huyu mtu anayeongea ni mtu mwenye mamlaka, na Yesu mwenye mamlaka amekutuma, amesema enenda, alafu kawafanya watu kuwa wanafunzi.
because you are the one and Jesus is the He told you go and told you make them disciples.
Amen.
Amen.
Sasa kosa ambalo kanisa la sasa hivi linafanya, wakati mwingine tunakusanya maombi, alafu tunaingia kwenye maombi hayo tunamwambia Mungu, nenda kawalete watu.
The message that the church today, sometimes but the Lord can go,
Mungu, nenda kawalete watu huko, walioko nje waje ndani.
God go bring people.
Yaani Mungu akutume nenda wewe, alafu wewe unamwambia Mungu nenda.
And what God told you
Kwa hiyo mnapimana nguvu na Mungu wetu.
what you want, we have to change it.
Lazima maombi sasa hivi tubadilishe. Maombi ya kumtumatuma Mungu nenda yaishe kuanzia leo. Kinachotakiwa ni kwamba Mungu, nimekubali, mimi natakiwa niende nikahubiri Injili, nikawalete watu kwa Yesu.
What you have to go in. You have to bring people to Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Yes, sir.
Wale mnaotumatuma Mungu kuanzia leo mwiko.
You who told us to go.
Mungu nenda, nenda kawalete watu wale.
Go
Mungu nenda kawaokoe walevi. Mungu nenda kawaokoe watenda dhambi.
go bring Sinners.
Mungu si amekutuma wewe, nenda, alafu wewe unamtuma tena, na anasema mimi ninayekutuma niko pamoja na wewe.
God has told you and you don't let and he told you
Kwa hiyo pale kinachohitajika ni mtu kukubali kwenda
what will go to obey
na kufanya kile ambacho ameambiwa afanye, alafu yule mtu
and obey to do what God has told you. And another
atasikia ujumbe wa Bwana, na si Bwana ameshakuahidi atakuwa pamoja na wewe,
will hear the word because God has told you God will be with you.
Mungu atakuwa na wewe. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kanisa lazima tuchangamke, tufanye maagizo ya Bwana mkubwa.
Church must be up to do what God has told you.
Bwana mkubwa ametupa agizo na sisi si mawakili wake.
Because God has told us, it is us
Lazima injili hii tujue kwamba tumepewa, tumeambiwa tuitunze, yani tuipeleke.
you must obey. You have been told to oversee and you have been to put the gospel.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mmoja pale
Praise the Lord. So what was there
akubaliane kwenda, akubaliane awafanye watu kuwa wanafunzi, akijua Yesu alisema nitakuwa pamoja na wewe wakati unafanya kazi hiyo,
has to obey. Has to obey because that Jesus said, I will be with you while you are
alafu awabatize watu kwa mwili wa kwenye ufalme wa Mungu,
and we baptize them in the kingdom.
alafu aendelee kumfundisha yule mtu yale yote ambayo Yesu amewaamuru wao.
And you keep teaching all that Jesus has given you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na huyo mtu naye aende ayafanye hayo hayo ambayo wewe umeyafanya.
And that and we do the same what
Hivyo ndivyo ambavyo ufalme wa Mungu unakuwa.
Pia aliyepewa moja alitakiwa kuzalisha,
He is supposed to reproduce. And this is the parable of Jesus.
na huu ni mfano wa Yesu.
What is a parable according to the Bible?
Nini maana ya mfano kutoka na Biblia?
Parable is a short story given by Jesus that has got a meaning within it.
Mfano ni hadithi fupi iliyotolewa na Yesu ambayo ina maana moja ndani yake.
Amen.
Amen.
It has got meaning within that parable.
Ambayo ina maana katika mfano huo.
And Jesus said, the one who was given five reproduced five more.
Na Yesu akasema aliyepewa tano akaongeza tano zaidi,
The one who was given two, he reproduced two more.
aliyepewa mbili akazalisha mbili zaidi,
But the one who was given one talent, he didn't work on that.
lakini aliyepewa talanta moja hakufanyia kazi hiyo,
He didn't get profit out of that.
hakuzalisha kutokana na hiyo.
Amen.
Amen.
So whatever talent we are given,
Hivyo talanta yote tunayopewa,
whatever skills we are given, God is expecting the benefit from us.
ujuzi wote tunaopewa, Mungu anategemea faida kutoka kwetu.
And Bible says the day came
Na Biblia inasema siku inakuja
that the day came when the giver of the talents called his servants.
na yule aliyewapa talanta akawaita wafanyakazi wake, aliwaita
He called them so that they give an account.
ili kwamba watoe hesabu.
Amen.
Amen.
So let's be sure about this, that one day we are going to give an account
Hivyo tuwe na uhakika kwa hili kwamba siku moja tunakwenda kutoa
of whatever God has given to us.
hesabu ya kile chochote Mungu alichotupatia.
What does God, I mean, what did God give you?
Nini Mungu amekupatia?
What kind of talent did you receive from God?
Talanta gani umepata kutoka kwa Mungu?
Amen.
Amen.
You have to give an account before the Lord.
Unapaswa kutoa hesabu mbele za Mungu.
And Bible says, the one who was given 5 talents,
Na Biblia inasema yule aliyepewa talanta tano
he came with his talents,
amekuja na talanta yake
with some more that he got benefit out of it.
na zaidi alizopata faida katika hiyo.
He said, you gave me 5.
Akasema umenipa tano,
Now I have reproduced more 5.
sasa nimezalisha tano zaidi, ninazo 10 hapa, pokea talanta zako.
I have 10 here. Receive your talent. Hallelujah.
Haleluya.
The day is coming when everyone is going to give an account before the Lord.
Siku inakuja kila mmoja atakapotoa hesabu mbele za Mungu.
So whatever kind of talent do you have,
Hivyo talanta yote ambayo una
you are going to give an account before the Lord.
utakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Whatever life you are living right now, we are going to give an account before the Lord.
Aina yote ya maisha sasa utakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu.
So live your life in a way God wants you to live.
Hivyo ishi maisha kama vile Mungu anapotaka wewe uishi.
What does God give to you?
Nini Mungu alichokupatia?
Did He give you life?
Amekupa maisha.
Yes, you are living.
Ndiyo naishi na mimi naishi.
And I'm living. I have to expect that one day I will stand before the Lord to give an account of my life, the way I live.
Ninapaswa kutegemea kwamba siku moja nitasimama mbele za Mungu kutoa hesabu ya vile nilivyoishi.
Hallelujah. I have to give an account of how I live within my marriage.
Ninapaswa kutoa hesabu ya nilivyoishi katika ndoa yangu.
I have to give an account of how I raise my children.
Ninapaswa kutoa hesabu ya nilivyowalea watoto wangu.
I have to give an account of how I did my ministry.
Ninapaswa kutoa hesabu ya nilivyofanya huduma yangu.
I will give an account of how I handled the gospel of God.
Nitatoa hesabu ya nilivyoshughulika na injili ya Mungu,
For God has given me some instructions of whatever gift I have received from Him.
kwa sababu Mungu amenipa maelekezo ya zawadi yoyote niliyoipokea.
I have to follow those instructions.
Ninapaswa kufuata hiyo maelekezo.
I have to follow the guidance from the owner of whatever is given to me.
Ninapaswa kufuata maelekezo ya yoyote mmiliki, maelekezo ya mmiliki aliyonipatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
My dear friends, let me encourage you.
Nikutie moyo.
I want to encourage you that whatever God has given to you,
Nataka nikutie moyo kwamba chochote Mungu alichokupatia
you are going to give an account.
unakwenda kutoa hesabu,
And God is expecting for some profit
na Mungu anategemea
from whatever gift or life that you are living.
kwa maisha na zawadi,
How are you benefiting the kingdom of God?
kiasi gani unafaidisha ufalme wa Mungu.
Is your life bringing a profit in the kingdom of God?
Maisha yako yanaleta faida katika ufalme wa Mungu.
These are some questions that we need to ask ourselves.
Haya ni maswali tunapaswa kujiuliza wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So encouragement to this message, from this message this morning
Hivyo ni wa kukutia moyo katika ujumbe huu asubuhi ya leo
is that you need to be faithful in whatever kind of life you are living.
ni kwamba unapaswa kuwa mwaminifu katika maisha yote unayoishi,
And count yourself as a servant of God
na ujitambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu,
and count yourself as a steward of God.
na ujihesabu kama wewe ni wakili wa Mungu.
And one day is coming when we are going to give an account.
Na siku moja na utakapotoa hesabu ulipofanya vizuri,
When you did well, you will be rewarded.
utapewa
Thawabu.
thawabu.
Whenever you do well, you will be rewarded.
Utakachofanya kizuri utapewa thawabu.
Whenever you do in a not good, then there is punishment.
Utakapofanya vibaya kuna adhabu.
Amen. Yes, that's how it happened.
Ndivyo itakapokuwa.
Even in three people who were given this talent,
Hata kwa hawa watu watatu walizopewa talanta, wawili walipewa thawabu na mmoja alihukumiwa.
two were rewarded and the one was punished. And Bible is very clear, and this is a parable of Jesus Christ.
Na huu ni mfano wa Yesu Kristo,
And Bible is very clear about this,
na Biblia iko wazi katika hii,
that that person, the owner said, you have to tie him, you have to throw him away, and where he will be in a big punishment and gnashing the teeth.
kama alivyosema kwamba anapaswa kufungwa, anapaswa kutengwa na awekwe mbali atakapopata adhabu,
Akiwa analia na kusaga.
akiwa na while keeping crying.
Bwana asifiwe sana. Sasa wewe nilitaka umalizie hilo. Bwana asifiwe sana.
Yesu asifiwe.
Kwa hiyo, so my dear brothers and sisters, we are servants of God.
Hivyo kaka zangu na dada zangu, sisi tu watumishi wa Mungu,
We are servants of God.
tu watumishi wa Mungu.
We have to count ourselves servants of God.
Tunapaswa kujihesabu kama watumishi wa Mungu.
We have to count ourselves as stewards of God.
Tunapaswa kujihesabu kama mawakili wa Mungu,
And faithfulness is expected from us.
na uaminifu unategemewa,
Trustworthiness is expected from us.
kuaminika kunategemewa kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Obedience is expected from us.
Utii unategemewa kwetu,
Wisdom is expected from us.
hekima inategemewa kwetu,
Because anyone who is to invest, he has to be wise.
kwa sababu yeyote anayetaka
Kuwekeza.
kuwekeza anapaswa kuwa wazi.
Wise.
Wise, wisdom.
Wa wisdom, kuwa na hekima.
Amen.
Amen.
Yes, we have to invest in a wise way.
Tunapaswa kuwekeza katika hekima.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
This is what God is expecting from us.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotegemea kwetu.
Wisdom is required
Hekima inatakiwa kwa mtumishi wa Mungu.
for a person of God. Trustworthiness is required.
Kuaminika kunahitajika,
And when God trusts you,
na Mungu anapokuamini
you have to be trustworthy.
inatakiwa uaminike.
Amen.
Amen.
Yes, you have to be trustworthy when you are trusted by God.
Inatakiwa kuaminika unapoaminiwa na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
My dear friends,
Rafiki yangu, rafiki zangu,
we are servants of God.
tu mawakili wa Mungu,
We are trusted by God.
tunaaminiwa na Mungu.
All we have, we are given by God.
Vyote tulivyo navyo tumepewa na Mungu.
So we have to be faithful people.
Hivyo tunapaswa kuwa waaminifu kwa Mungu.
We have to be wise people full of wisdom of God.
Tunapaswa kuwa na watu wenye hekima, waliojaa na hekima mbele za Mungu.
We have to have vision to see beyond what we are seeing right now.
Tunapaswa kuwa na maono kuona mbali na vile tunavyoona sasa.
Amen.
Amen.
We have to be obedient of whatever God is telling us.
Tunapaswa kuwa watii kwa yeyote Mungu anayotuambia.
We have to be upright people.
Tunapaswa kuwa na unyofu.
Amen.
Amen.
We have to trust God.
Tunapaswa kumwamini Mungu.
We have to obey God.
Tunapaswa kumtii Mungu.
For one day God is going to require for us to give an account to Him.
Kwa sababu siku moja Mungu atakwenda kututaka sisi kutoa hesabu kwake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we settled?
Kwa sawa.
Okay. I want to encourage you.
Nataka nikutie moyo.
Whatever
Chochote
talent God has given to you,
talanta Mungu aliyokupatia,
whatever gift or skill God has given to you,
karama yoyote, ujuzi wowote Mungu aliyokupatia,
whatever profession God has given to you, weledi, weledi,
uweledi wowote Mungu aliyokupatia,
use it knowing that you are a servant and you are a steward of God.
tumia na ujue kwamba wewe ni mtumishi na wakili wa Mungu.
Amen.
Amen.
Use your time with a wisdom,
Tumia muda wako kwa hekima,
because we are also going to give an account before the Lord.
kwa sababu utakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu.
You are given a word of God,
Umepewa neno la Mungu
or rather we call it a gospel,
au tunasema Injili,
so that you multiply it, you give it to other people.
ili kwamba uzalishe watu wengine.
Friends, we have a lot of things that God has given to us so that we reproduce them.
Hivyo tuna vitu vingi Mungu alivyotupatia ili kwamba tuvizalishe.
We get a profit out of that.
Tunapata faida kutokana na hivyo.
So as a stewards, we have to understand that whatever God has given to us,
Kama mawakili tunapaswa kuelewa kwamba chochote Mungu alichotupatia
we have to make sure God gets benefit, God gets profit from that.
tunapaswa kuhakikisha Mungu anapata faida,
For our God is a God who is looking for benefit.
kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetafuta faida.
God is not the God of loss. He is not losing.
Mungu sio Mungu wa kupoteza,
He is God of gain.
ni Mungu wa maongezeko.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
So we have to make sure that in whatever gift God has given to us, we get Benefit out of that.
Hivyo tunapaswa kuhakikisha kwamba chochote Mungu alichotupatia tunapata faida katika hicho.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
The Bible says the one who was given 5 talents is expected to reproduce 5 more or 5 or more.
Biblia inasema aliyepewa talanta 5 alitakiwa kuzalisha zaidi 5 au zaidi.
Verse 1 and verse 2.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Brother, can you read, please?
Tasoma, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amen. Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
Bible says we are God's stewards.
Biblia inasema tumewekwa kuwa mawakili.
Who is a steward?
Nani ni wakili?
By definition, a steward is a person who is taking care of someone's property.
Kwa maana wakili ni mtu anaye jukumu la kulinda mali ya mtu.
Amen. Is somebody who is taking care of someone's property.
Ni mtu anayejishughulisha na mali ya mtu.
That property is not his or hers,
Hiyo mali sio ya kwake,
but it is for someone else.
lakini ni kwa ajili ya mtu mwingine,
And that person is called steward.
na mtu huyo anaitwa wakili.
Amen.
Amen.
So a stewardship is about taking care of others' person property.
Hivyo uwakili ni kuwa kutunza mali ya mtu mwingine.
And when we are talking about stewardship,
Hivyo tunapoongea kwa habari ya uwakili,
we have also to understand the ownership.
inabidi uelewe pia umiliki.
Who is the real owner?
Nani ni mmiliki wa kweli?
Who's this property you are keeping, you are taking care for?
Ni hiyo mali unayoshughulika nayo ni ya nani?
It belongs to somebody.
Ni ya mtu,
And that person is God.
ni mali ya Mungu.
In the very first verse of the Bible,
Katika mstari wa kwanza katika Biblia,
in the book of Genesis chapter 1 verse 1,
kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema
Bible says, in the beginning God created the heaven and the earth.
hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
You see, God is the one who created.
Unaona, Mungu ndiyo muumbaji.
And in other verses, Bible says the things that are on this earth belongs to God.
Na mistari inayoshuka unaona vitu katika dunia hii vinapatikana kwake.
God owned everything in this world.
Mungu anamiliki kila kitu katika dunia hii.
Heaven and earth and those that are in this earth belongs to him.
Mbingu na dunia na vyote vilivyo duniani ni vya kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
They are God's property.
Ni vya Mungu.
And we are just stewards.
Na sisi ni mawakili.
We are just people who are taking care of what God has.
Ni sisi ni watu wa kuweza kuvitunza vile vitu ambavyo Mungu anavyo.
So to understand stewardship, you have to begin from yourself.
Ili kuelewa uwakili, inatakiwa uanze na wewe mwenyewe.
I have to begin from myself.
Natakiwa nianze kwa mimi mwenyewe.
Whose property I am.
Mimi ni mali ya nani?
Bible says you are not of your own.
Biblia inasema wewe sio wa kwako mwenyewe.
You belong to God.
Wewe ni wanamilikiwa na Mungu.
Your spirit belongs to God.
Roho yako inamilikiwa na Mungu.
Your soul belongs to God.
Nafsi yako ni ya Mungu.
And your body belongs to God.
Na mwili wako ni wa Mungu.
And all that you have belongs to God.
Na kila ulicho nacho ni cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So my stewardship starts from my own self.
Hivyo uwakili wangu unaanza na mimi mwenyewe.
I am a steward to take care of myself.
Mimi ni wakili wa kujilinda, wa kujitunza mwenyewe.
I have to take care of my spirit.
Natakiwa nijitunze roho yangu.
I have to take care of my soul.
Natakiwa nijitunze nafsi yangu.
I have to take care of my body.
Natakiwa nitunze mwili wangu.
For all that I have belongs to him.
Kwa vyote nilivyo navyo vinapatikana ni vya kwake.
God owns me.
Mungu ananimiliki mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are just stewards.
Kwa hivyo sisi ni mawakili.
We belong to him.
Sisi ni wa Mungu,
We are just using these things
tunavitumia vitu hivi
just as overseers of what God has,
kwamba kuviangalia vile Mungu alivyo navyo,
and to actually fulfill what God intended to fulfill through me.
kiuhalisia kukamilisha kile Mungu alichokusudia kukamilisha kupitia mimi,
For there is purpose of this life that God has given to me.
kwa sababu ya kusudi Mungu alilonipatia mimi.
This life is not just given to me without any purpose,
Maisha haya hayapo kwangu pasipokuwa na kusudi lolote,
but it's God who has given me this life.
lakini ni Mungu aliyenipatia maisha haya.
So I have to understand that I'm a steward.
Hivyo natakiwa nielewe kwamba mimi ni wakili,
My life belongs to Him.
maisha yangu ni ya kwake.
Hallelujah.
Haleluya!
There are many things that God has given to us.
Kuna vitu vingi Mungu ametupatia.
God has given us this life,
Mungu ametupatia maisha haya
and He has given it for a purpose.
na ametupa kwa kusudi.
He has given some skills in our lives.
Ametupa talanta katika maisha,
Yes, He has given us some talents, some treasures.
ametupa thamani na talanta,
Amen. All of them comes from God.
vyote vinakuja kutoka kwa Mungu.
So I'm just overseeing what God has for me.
Hivyo ninavitumia au ninaviangalia vile vitu ambavyo Mungu amenipatia.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
My dear friends, we have to understand that we are just stewards.
Rafiki yangu, tunapaswa kuelewa kwamba sisi ni
When you live this life, don't live as if you are the one who is owning life.
tunapoishi maisha haya, usiishi kama ni wewe unayamiliki hayo maisha.
Life belongs to God.
Maisha ni ya Mungu,
And one day we will go and return to Him.
na siku moja tutarudi kwake.
If whatever property we are owning right now
Hata kama kuna chochote tunakimiliki sasa,
is just to remove some kind of confusion.
labda ni kujaribu kuondoa baadhi ya michanganyo.
Yes, some have their plots in this town.
Wengine wanamiliki ardhi katika mji,
Some have their houses in this city.
wengine wana nyumba katika mji, lakini sio kiuhalisia ya kwao.
But it's not really theirs. It is in the property that God has just, given them for a while. He has just rented them.
Ni Mungu tu amewapa, amewapangishia kwao.
And one day you will not keep on owning this property eternally.
Na siku moja sio kwamba utabaki kumiliki hiyo ardhi maisha yote.
Hallelujah.
Haleluya!
Life belongs to God.
Maisha ni ya Mungu,
Our lives belongs to God.
maisha yetu ni ya Mungu.
The properties that we have in this earth belongs to God.
Mali tulizo nazo katika dunia hii ni za Mungu.
God has just given all this. We keep them as steward to oversee them.
Mungu ametupatia hivi vitu tunavimiliki kama mawakili kuviangalia.
Amen.
Amen.
So be careful.
Hivyo kuwa makini.
There are some characteristics that every steward has to understand
Kuna tabia kila mwakili anapaswa kuelewa,
and be faithful in that area.
na inabidi uwe mwaminifu katika eneo hili.
As we have just read from this area,
Kama tulivyosoma katika eneo hili,
that we should be counted as the servants of God.
hivyo kwamba tunahesabiwa kama wafanyakazi, watumishi wa Mungu.
Watumishi. We are servants of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu.
Let us count ourselves as servants of God.
Hivyo tujiaminishe wenyewe kuwa ni watumishi wa Mungu.
Yes, you have to accept yourself
Unatakiwa uamini mwenyewe
and accept yourself.
na ukubali, ujikubali
Jipoke. Yes, that you are a servant of God.
kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Also, people who are seeing you
Hivyo na wale wanaokuangalia
will understand that you are also a servant of God.
watakuelewa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of the important, things that people need to see in a steward
Baadhi ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kuona katika wakili
is that steward has to be faithful.
kwamba wakili inabidi uwe mwaminifu,
And this is very important characteristic that people have to see in you,
na hii ni tabia ya muhimu sana ambayo watu wanapaswa kuona kwako,
that you have to be faithful.
kwamba unatakiwa kuwa mwaminifu,
You have to be trustworthy.
unatakiwa kuaminika,
Somebody who can be trusted.
mtu anayeweza kuaminika.
Amen.
Amen.
Yes, every one of us has to look for God to trust Him.
Kila mmoja wetu Anapaswa kumwangalia Mungu amwamini.
Is God trusting me?
Ni Mungu ananiamini
Or I'm just doing for the sake of doing?
au ninafanya kwa sababu nafanya?
That's not the way we are supposed to be.
Hiyo sio njia tunapaswa kuwa.
In whatever God has given to you,
Chochote Mungu alichokupatia
you have to be trustworthy person.
inatakiwa uwe mtu anayeaminika,
For God has trusted you.
kwa sababu Mungu
He has chosen you as his servant,
amekuchagua kama mtumishi wake, kama wakili wake,
as his steward, so that you take care of whatever he has for you.
ili kwamba uwe uvitunze vile vitu Mungu
In the book of Matthew chapter 25,
Kitabu cha Mathayo sura ya 25
from verse 14 to 30,
kuanzia sura ya 13 mpaka 30.
Bible is talking about someone who has given his servants some talents.
Biblia inasema kwa habari ya mtu aliyewapatia wafanyakazi wake vipawa.
That one person is given 5 talents,
Mtu mmoja akapewa talanta 5,
and the other person is given 2 talents,
na mtu mwingine kapewa talanta 2,
and other person is given 1 talent according to their ability to reproduce.
na mtu mwingine kapewa talanta 1 kutokana na uwezo wake wa kuzalisha.
Amen.
Amen.
So God is the one who is giving talents.
Hivyo Mungu ni mmoja atoae talanta.
That's why I said we have talents of life.
Ndio maana nasema tuna talanta za maisha, tuna talanta za ujuzi,
We have talents of skills. We have talents of profession.
tuna talanta za professional,
Amen. We have talents of time.
tuna talanta za muda.
Some are young people, some are old.
Wengine ni vijana wadogo, wengine wakubwa.
All these things are given is a gift from God, is a talent from God.
Wote tumepewa kama talanta au zawadi kwa Mungu,
We are all given the word of God as our talent to reproduce.
na wote tumepewa neno la Mungu kama talanta yetu kuzalisha.
Gospel is the talent that we are given.
Neno la Mungu ni talanta tuliyopewa.
Amen.
Amen.
Gospel is a talent we are given.
Injili ni talanta tuliyopewa.
So we have to reproduce everything that God has given to us.
Kwa tunapaswa kuzalisha kila kitu Mungu alichotupatia.
Families is the talent that God has given to us.
Familia ni talanta Mungu aliyotupatia.
Yes, do you have wife or husband?
Pengine ndio una mke, una mume,
You have to understand that this comes from God.
unapaswa kuelewa kwamba hii inatoka kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.